Leo Januari 4, 2018, President John Pombe Magufuli amepokea barua kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni iliyowasilishwa Ikulu na mjumbe maalum Sam Kutesa ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Uganda. Baada ya kupokea barua hiyo, President JPM amefanya mazungumzo na waziri huyo Sam Kutesa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kutesa amesema Rais Museveni amemtumia President Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla salamu za heri ya mwaka mpya, na pia wamezungumza kuhusu uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda. Kutesa amezungumzia jinsi Uganda inavyofurahishwa na kuridhishwa na uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Uganda na Tanzania. Mazungumzo yao ya leo yamejikita kuimarisha uhusiano zaidi kwa manufaa ya wananchi wa nchi zote mbili. Namnukuu Sam Kutesa, tumezungumza namna tutakavyoimarisha na kukuza zaidi uhusiano wetu katika maeneo mbalimbali. Kama unavyojua, kuna miradi ya maendeleo ya ushirikiano ikiwemo mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga Tanzania, na miradi mingine na masuala mengine mbalimbali.
I brought His Excellency President Magufuli a message from His Excellency President Museveni of Uganda to convey to him the best wishes for a new year and to wish Tanzanians a prosperous 2018. But we also discussed issues of our cooperation, and we expressed our appreciation to the government and people of Tanzania for the good relations and cooperation that is going on between our two countries. And we also discussed, well, we thanked him for the visit that he paid to Uganda, which was excellent. And when he visited us in Masaka, to open both Mutukula border and also to lay a foundation stone for the pipeline where at the border. We discussed other bilateral issues, and the meeting went extremely well.
Endelea kukaa karibu na Ayo TV na millardayo.com, lakini pia usisahau kutufollow kwenye Twitter Ayo TV na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma.